Naam, hujambo na karibu popote pale ulipo. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ikiwa ni himizo la kwanza kabisa katika mwaka huu naposema Happy New Year. Popote pale ulipo, Happy New Year. Tunashukuru Mungu kwamba ametuwezesha, si kwa nguvu za yeyote yule, bali ni Bwana ambaye amekuwa pamoja nasi. Tumeuona mwaka mpya, au sio? Naam. Kwa hiyo basi tunaposhukuru Mungu kwa hayo yote, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja katika andiko kwa kifupi tu. Tuweze kusoma andiko hapo kwa kifupi tu tunapomwambia Bwana asante na tunapoangalia mwaka ambao tunauingia tukitarajia kwamba Bwana atatendea makuu, maana Mungu ana mpango mzuri nasi. Naposoma maandiko anasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Hana mpango wa kushusha kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Ana mpango wa kutuinua. Kwa hivyo unapofika mahali upate umeshuka kidogo, si mpango wa Mungu. Unless kuna jambo umefanya ndiposa basi unavuna, inakuwa ni kutokana na matendo yako. Lakini makusudi ya Mungu ni kutuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Unajua wakati mmoja nikaona ndugu mmoja ambaye alifanya kazi akawa kwa level fulani na akafika mahali akarudi chini. Hata akifanya kibarua akipata pesa, alikuwa amezoea pesa nyingi tu, na saizi alikuwa hajaajiriwa permanent. Kwa hiyo basi alipofika mahali ambapo hiyo kibarua ikaisha, alikuwa anatarajia sana ataajiriwa permanent na haikufanyika. Something happened, of course, it's a long story. Na akafika mahali akarudi chini kuanza fresh vibarua, anaenda kwa kibarua hiki, pesa ambazo anapewa ni kama allowance ya lunch ambayo alikuwa anapewa kule kwingine. Ilimsumbua sana. Wengine wanaridhika na hiyo, lakini yeye anasikia this is nothing. Nikamwambia Mungu, Mungu nisaidie in life, nisije nikapanda alafu nikarudi. Hapana, kama ni kwenda niende nikiendanga, na Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo let that be our portion. Nawe pia usipande uwe uko hivi na hivi, hapana. Wacha tu watu wa kusonga. Hata katika mwaka huu, level ambayo tulikuwa mwaka uliopita, tusibakie pale, tusonge tukisonga kwa jina la Yesu Kristo, amen. Anyway, sikukusudia tuhimizane juu ya hiyo, lakini natumai inakubariki pia kwamba Mungu atuinue, maana makusudi yake ni kutoka kutoka level moja hadi nyingine. May that be our portion this year in Jesus name, that we'll never go down. We are going up, up and up and up, upward forever in Jesus name. Hata serikali yetu walisema bottom up. Anyway, sisemi ufikirie kuhusu hayo, lakini tamanio langu ni kwamba wacha tuanzie pahala ambapo tumeanzia, pahala ambapo upo, lakini tuendelee kwenda juu. Kurudi chini hapana. Si kuhusiana na mambo ya kisiasa, usiniweke huko, maana mi si mwanasiasa, sawa? Naam. Na hata ukisema niwanie, sina mpango na hata sina maono hiyo. Wacha tuwaombee wale wanasiasa, si vibaya, lakini kwangu si maono yangu, si ya kwangu. Kwa hivyo tuwaombee, Mungu awasaidie na watuongoze vyema. Naam. Naposoma katika kitabu, niruhusu tusome hapa. Ilikuwa ni introduction, ni mwaka mpya, au sio? Naam. Soma pamoja nami, tusome tu mstari mmoja. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 30 mstari wake wa 8. Niruhusu tusome tu pale ili basi tupate kuendelea pale kwa pamoja kwa ajili ya muda. 1 Samuel chapter 30 verse. Niruhusu tu tusome mistari mitatu. Muda naona hata kama hupo, lakini naweza soma kuanzia 6, 7 na 8 upate kuelewa vizuri, lakini natilia uzito zaidi katika mstari wa 8. Biblia inasema kwamba sasa Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao. Hivyo wakawa wanamtishia kumpiga mawe, lakini Daudi alijipiga moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kizibao cha kuhani. Abiathari akampelekea. Mstari wa 8. Sikiza kwa makini. Daudi akamwomba Mwenyezi Mungu shauri, je, genge hili nilifuate? Na je, nitalikamata? Mwenyezi Mungu akamjibu, lifuate, kwani utalipata na kuwaokoa hao waliotekwa. Naam, ukisoma tafsiri zingine, sina muda wa kuja kwanza kuziangalia pale kwa sababu muda umeshasonga. Ni kwamba Biblia inaongea kuhusu Mungu alimwambia Daudi. Ni wakati Daudi alikuwa wametoka ameenda vitani, na waliporudi wakapata kumbe kuna adui amekuja amevamia kijiji chao, amepora, amebeba mpaka wake zao na mabinti zao, yani amebeba watu, yani amewatesa, yani amewateka nyara.
Yaani kuonyesha kwamba utadu, yani mnajifanya lakini tumekuja tumebeba mpaka watu wenu. Yaani tuna prove kwamba sisi ndio powerful. Mtadu. Mtu akija kwako akunyang'anya mke wako aende naye, my friend, hapa anakuonyesha there is nothing you can do. Wewe ni bure tu, wewe ni ovyo. Kwa hivyo Daudi akafika mahali watu wanamlaumu, wanamwambia wewe ndio ulioua, wewe na wewe ndio kiongozi. Na si yeye ndiye amekosa, lakini imefanyika wakati wake wa uongozi. Gharama maisha ikipanda juu, tafika mahali si kwa sababu ni president ndiye amefika mahali anachukua hizo pesa akiwa kwa mfuko akipandisha vitu juu. Hapana, lakini tafika mahali tamlaumu yeye. Taanza kupiga kelele sema rais umefanya, rais umefanya. Hivyo hivyo ndio Daudi alikuwa. Watu wanamlaumu mpaka wanafikiria, wanamtishia kumpiga mawe. Lakini kilichofanyika pale ni kwamba walipomtishia wakafanya hayo yote, ikafika wakati ambapo basi Daudi akaangalia, akachukua mavazi, akaitisha mavazi fulani ya kuhani, akavaa mavazi, akaenda akaomba kwa Mungu. Na anauliza Mungu, je, hao watu niwafuate? Je, nitawashinda? Nitawashinda? Maana nashukuru Mungu sana kwa ajili ya Daudi. Kila wakati hata akienda vitani alikuwa anauliza kwanza. Kwa hivyo akienda vitani anajua kwamba tayari nishashinda. May that be our portion this year, that whenever we face everything, anything, tuombe Mungu na naomba Mungu atuelekeze kwamba napoenda vitani najua hapa nishashinda. Napoenda interview najua hapa hii nishachukua. Nishachukua. Tukienda mahali kwa mchezo fulani najua hapa mimi nishashinda. May that be my portion. May that be your portion too. Kwamba tukienda vitani, tukienda popote pale, Mungu anatujuza mapema. But anyway, si hayo. Ni napitia tu. Lakini kile ambacho nataka kutambua pale ni kwamba Daudi alipomuomba Mungu, akamuuliza Mungu, je, nitashinda? Kwa tafsiri zingine za Kiingereza ni kwamba Mungu alimjibu akamwambia, pursue them for you will overtake them and recover all. And this year, nahisi kumtangazia mtu ambaye ulikuwa umefifia moyoni, ulikuwa umesikia kukata tamaa. Juhudi zako za kufanya huduma ya Mungu, ulikuwa mhuduma, lakini juhudi zako ukarudi chini kwa sababu ya matokeo ambayo ulikuwa unapata. Kila wakati ulikuwa unang'ang'ana, but matokeo yake kidogo yanakuvunja moyo. Unafika mahali unafanyia watu kitu, unaombea mtu anapona, bado unasema wewe ni mwabudu shetani, unatumia nguvu za giza. Yaani unafanya vitu clean, vitu sawa, ni Mungu anaponya, lakini hujui wanatoa wapi hayo maneno. Na watu ambao wanasema hayo, either ni watu ambao umewatendea wema ama ni watu ambao wako juu yako, the people that you respect. Ukienda kwenye Biblia, nakumbuka wakati mwanamke mmoja alikuwa amevunjika moyo, ameenda kumwaga roho yake mbele zake Mungu kanisani, na kuhani akatokea kule anamwambia, wewe utalewa hadi lini? Na saizi mapema asubuhi, mapema utalewa hadi lini? Yaani mpaka kuhani hakumuelewa, anaweza kuona huyu ni mlevi, kumbe ni mwanamke ambaye anamwaga roho yake mbele zake Mungu. Kwa hivyo it is so painful kwa mtu ambaye una respect, mtu ambaye labda ni kiongozi wako, mtu ambaye labda ako juu yako kwa mambo ya kiimani, labda ni mchungaji wako, lakini hakuelewi. Afike mahali akuvunje moyo. It is so painful. Mzazi wako akifika mahali akwambia you are good for nothing, na ni mzazi wako aliyekuzaa ambaye amekulea na anakwambia you are good for nothing. It is so painful. Kwa hivyo nazungumza na mtu ambaye mwaka huu ambao tumeingia alivunjwa moyo mwaka uliopita, mpaka saa hizi haoni chochote kizuri na mwaka huu. Wacha nikwambie, najua kuna watu ambao mwaka uliopita ulikuwa mzuri sana, walipata ma contracts, wakapata ma promotion, wakajenga manyumba, wakaanzisha mabiashara. Nashukuru Mungu kwa ajili yako, na Mungu akuzidishie zaidi, akupanue zaidi. Na ndiposa nilianza kwa kusema tabia ya Mungu ni ya kutuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, wala si kutushusha. Kwa hivyo vile ulivyoinuliwa, kwa mwaminifu katika kuinuliwa kuko, na Mungu azidi kuinua zaidi. Amen. Na kwa yule ambaye anahisi kata tamaa, narudi pale kwamba unaona mimi sio ni chochote kizuri, hakuna haja. Hata kuna mwingine ambaye amekata tamaa ya kuishi, anasema hakuna haja ya maisha haya, mimi sioni haja ya kuishi. Wacha nikwambie, una haja zote za kuishi. Mungu ana mpango mzuri nawe. Na wakati ambapo unahisi kata tamaa, anasema hivi, Bwana amenituma kupitia kwa neno lake nikwambie hivi kwamba usikate tamaa, Persue, endelea. Ulikuwa unakata tamaa kuendeleza masomo, unasema mimi nisome kwa nini? Unajua watu saa hizi kazi hakuna nini, uchumi umekuwa mbaya. Wacha mambo ya watu, endelea, Persue na masomo yako, endelea. Utafika pale mbele utavuna. Unafika mahali watu wanasema unajua unaposema kazi hakuna. Mimi nakumbuka kweli kwenda katika chuo kikuu ilikuwa ni shida kwa sababu ya karo ya shule, na ilipopatikana, nilipoenda chuo kikuu, nilipomaliza sikukaa, sikutamak. Nilituma tu barua tatu, I think zilikuwa tatu, Kuna moja ya nne ilikataliwa. Kuna moja ilienda wakakataa, na nikatuma barua tatu za application, na moja wapo ilikuwa Biblia Husema Broadcasting. Na nilipomaliza shule, maana sikuwa na cha kufanya mjini, nikaenda mashinani, nikatoka nikaenda ushago. Niliitwa kutoka ushago kwenda kuja interview hapa, na bado nipo. Kwa hivyo sikutamak, lakini of course nilikaa kabla niingie katika chuo kikuu. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Unaposema hakuna kazi, nilikuja hapa of course kama post attachment, nikakuwa volunteer baadaye, na baadaye nikapata kazi hapa. Kwa hiyo basi kile ambacho nasema ni kwa nini? Nini? Mtu asikuvunje moyo, hali isikuvunje moyo hata hakuna kazi. Kazi zipo. Kuna watu bado wanapata kazi kila kuchao. Kazi zipo. Anyway, acha niache kula. Lakini kile ambacho nahisi kujuza ni kwamba Persue, alimwambia Persue. Wewe mhuduma mchungaji ulikuwa unahisi hapa hapana, just pursue. Wewe mfanyi biashara ulikuwa unafika mahali unaona mimi nimejaribu, hii imeshindikana. Jaribu tena. Wewe ambao ulifika mahali ukapoteza mali yako na vitu kwa kung'ang'ana vile ambavyo uling'ang'ana kwa ukulima na kadhalika, endelea. You will recover it all. Whatever you lost, be it in ministry, be it na katika uaminifu wako, unaenda kuvipata tena. You are going to recover it all. Persue, overtake and recover it all. It's not just recovering, recover all. Recover everything ambayo iliweza kuchukuliwa na adui. Kwa hivyo basi usikate tamaa. Umekuwa ukiomba, umechoka, unafifia, unaona nimeomba na haijatendeka. No, endelea na maombi. Usikate tamaa, endelea na maombi mwaka huu. Mwaka huu kuna ushuhuda Mungu anakupa. Amenituma kwako. Ikiwa basi ni siku, unajua ni siku za kwanza kwanza tu za mwaka. Amenituma kwako nikwambie kwamba endelea. Usififie. Yule ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, ndoa yako iko na issues, endelea. Yule ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, umekaa miaka nyingi hujapata mtoto, endelea. Mungu atakubariki na mwana. Yule ambaye ulikuwa unahisi kwamba umejaribu mambo ya harusi imeshindikana, unasema mimi ni kama Mungu alikusudia nikae tu peke yangu. Acha mambo yakaa peke yako. Anasema si vema Adamu akae peke yake. Alisema hivyo. Kwa hiyo basi ana mpango mzuri nawe. You are going to recover it all in Jesus name. Just pursue. Usikae chini, usikate tamaa. Wale ambao walikuwa na ukoma wakasema tukikaa hapa, mbona tukae hapa tufe njaa? Wacha tusonge mbele, twende. Tukihifadhiwa sawa, tukiuawa ni heri, twende. Tuwae tukitafuta kuliko tukae hapa tukufe njaa. But Mungu, walipoanza hatua ya kwanza, Mungu akaamplify. Hawakuuawa. Nawe pia hutauawa. Jaribu tena. Hutapoteza tena. Jaribu tena. Hautakataliwa tena. Rusha mistari tena. Kwani iko nini? Mungu akutangulie na akuwezeshe kwa yote. Labda ni kanisa ulifungua fungua tena. Mungu yu pamoja nawe. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Persue, overtake, recover all in this year 2023 in Jesus name. Amen. I love you all. Victor Mandala hapa kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Nikwambia tu pursue, overtake and recover all in Jesus name. Amen. Fear not, give up not. Shalom. Amen.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Katika yote tumshukuru Bwana, maana ni yeye tu ametulinda, ametuhifadhi. Popote pale ulipo basi nakwambia karibu tena. Nikumbushe kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umesubscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Alafu zaidi weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako, semezana nami pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na nahisi tu kujuza asubuhi ya leo, pursue, overtake and recover all. Mwaka huu tunaruhusu ku overtake wale waliokutangulia. Usivunjike moyo, una uwezo. Mungu amekupa nguvu za ku overtake, si dhambi. Na si kwamba uende ni kama competition, usiende ni kama una compete nao. Mungu ndiye atakuwezesha. Kumbuka yule ambaye alipewa nguvu mpaka akashinda, akashinda ni farasi ama ni punda, akashinda, akamwambia, akaishinda kwa mbio. Kwa hivyo basi Mungu na akupe huo uwezo.
That you may overtake. Wale ambao waliona wamekutangulia na kadhalika, may you overtake. There is that overtaking spirit. Tutasemezana mengi zaidi labda kuhusu hilo hapo kesho, lakini zaidi ya yote, may you overtake, may you pursue, overtake and recover all in Jesus name, amen. VMM kipenda Victor Mandala na wapenda zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Kama nizungumzia sema amen, semezana nami pale zaidi na Mungu akutende wema. I love you all. Happy New Year. Persue, overtake and recover all in Jesus name. Amen. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa.